Naitwa Godfrey Ponera, ni kaimu mkurugenzi wa huduma za maktaba Tanzania. Katika shughuli zetu za huduma za maktaba Tanzania tuna vitengo kama vinne ambavyo vinashughulika na huduma za utoaji wa huduma za maktaba. Katika huduma za maktaba tuna maeneo hayo manne. La kwanza kabisa ni swala la ufundi. Tunapokea vitabu kutoka maeneo tofauti tofauti na au kununua vitabu kwa ajili ya maktaba zetu na maeneo mengine. Kwa kipindi kirefu sasa hivi tunapata vitabu kutoka Book Aid International, ambavyo hivyo vitabu tukivipata tunavipeleka katika taasisi mbalimbali ikiwa pamoja na maktaba zetu ambazo ni 42 ambazo tunazihudumia. Na hizi maktaba zipo katika mikoa 22, wilaya 19 na tarafa 3. Kwa mwaka huu wa fedha tumepata fedha kwa ajili ya kuanzisha maktaba mtandao. Na katika maktaba hiyo mtandao katika vitabu vyote vitavyokuwa vinaletwa kupitia publishers na wa producers ama maudhui yote ya kidijitali na elektroniki yote yataletwa na yatahifadhiwa. Katika hifadhi hiyo mpaka sasa hivi tuna consider intellectual property na copyright. Na vile vile kitengo chetu sisi ni kitengo hicho ni cha reference only. Katika kitengo kile cha reference, kwa kitengo hicho cha reference only ni mojawapo ya hifadhi ya kwa ajili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Tuna kitengo kingine ambacho karibuni kinaanza, hii cha maktaba mtandao. Maktaba mtandao ambayo tutafanya digital collection, ambazo hii kuanzia mwaka huu vitabu vyote ambavyo vitakuwa vimechapishwa na wachapishaji inatakiwa walete katika kopi ya kidijitali na kopi ya kitabu ambacho kimekuwa printed. Na katika vitabu vile ambavyo vinaletwa katika kidijitali vile tutaingiza kwenye database zetu na kuziweka katika maktaba mtandao. Mtu yeyote atapokuwa mahali popote ataruhusiwa ku access kupitia simu yake ama kompyuta ama maeneo yote ambayo vyombo vyote vile ambavyo wanaweza ku access hiyo information. Na hiyo tunaanza mwaka huu na fedha tunazo, na watu wa IGA wanatujengea huo mfumo, na mpaka mwishoni mwa mwaka huu tutakuwa tayari na huo mfumo wa kidijitali ambao tutakuwa unaitwa maktaba mtandao.
Mimi naitwa Alfred John Nchimbi, ni mkuu wa chuo cha ukutubi na uhifadhi wa nyaraka ambacho kina makao yake makuu pale Bagamoyo. Mtakumbuka kwamba ukutubi ni kitu muhimu sana katika nchi yetu. Watu wengi ukiwauliza maana ya ukutubi wanaweza wakafeli, lakini niwaambie kwamba ukutubi haina maana ngumu, ni librarianship. Wale watumishi ambao wanahusika na maktaba. Ukutubi ni watumishi wa maktaba. Sasa kwa bahati mbaya sana ni kwamba ndani ya nchi yetu kumekuwa kwa muda mrefu sana swala la maktaba katika shule na vyuo lilikuwa halijapewa umuhimu mkubwa wa kutosha, lakini jinsi siku zilivyokuwa zinakwenda, serikali yetu iliona umuhimu wa kuhuisha hizi huduma za maktaba, na ndio maana sasa hata Wizara ya Elimu inatoa jicho kali sana kwenye eneo la huduma za maktaba. Sasa hivi vyuo vikuu vina maktaba, vyuo vya kati vya ufundi vile vina maktaba, na Mungu akijalia, najua shule mbalimbali za msingi na za sekondari zitakuwa na maktaba, ili tuweze kuwa kama wale wenzetu katika nchi zingine ambao wametoa kipaumbele sana kwenye huduma za maktaba na kuwafanya wanafunzi wawe ni watu wanaweza kujitegemea kwa kujisomea mambo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi kama chuo kazi yetu ni moja, kupata wakutubi wa kutosha. Tunajua kwamba kwa bahati nzuri sasa hivi kumekuwa na vyuo vingine ambavyo navyo vinatoa kozi za ukutubi, lakini labda tuseme tu kwamba chuo cha ukutubi na hifadhi ya nyaraka au SLADS kama tulivyozoea kuita kwa kifupi, ndio kilikuwa chuo cha kwanza katika nchi hii, na tuna matarajio makubwa ya kuona kwamba kinaendelea kupanuka na kutoa huduma zake pote kwa ajili ya sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu.